Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikia Wakikuyu sasa wamekasirika kwa sababu waliitwa hao ni mafisi. Na kuuliza nyinyi Wakikuyu, kuitwa mafisi ni chungu sana. Na wakati nyinyi mnaita watu KE, si mbaya. Wakati nyinyi mnaita watu waganga, si mbaya. Wakati nyinyi mnaambia wakina Masai wavae suruali, wavaangi suruali, si mbaya. Nyinyi ukiguzwa kidogo tu hivi ni kama yenyu sasa nyinyi ndio Mungu hufai kuguzwa. Fisi ni fisi. Nyinyi uko na tabia ya fisi. Nyinyi ni tabia ya fisi uko nayo. Kwa siasa, nyinyi uko na tabia ya fisi na hakuna haja kubembelezana. Na Duale amesema ukweli. Duale amesema kitu kubwa, kitu ambao watu wamenyamazia kusema. Duale amewambia life life. Mezeni wembe ukose kumeza wembe, nyinyi ni fisi. Uko na tabia ya fisi. Na si Duale aombe msamaha au sijui aombe, na hakuna mambo apology hapo. Ana apology nini? Kwani fisi ni matusi? Fisi ni matusi kwani? Na nyinyi wakati nyinyi unaita watu majina. Nyinyi wakati unaita watu wizi. Nyinyi wakati unaita watu wauaji. Nyinyi wakati unaita watu kipi. Kubali na fisi. Hiyo mmewatosha. Hata Duale mmewapea jina mzuri. Mimi kama ningekuwa Duale niwaita nguruwe. Kama nguruwe haitoki mimi ningewaita nyoka. Kama nyoka itoshi ningewaita kondoo. Hata Duale amepewa jina mzuri sana, fisi. Fisi ni jina ya heshima sana. Mnyama ambao iko na tamaa. Mnyama ambao ni mlafi. Na nyinyi mko na tamaa, nyinyi ni walafi. Nyinyi wakati nyinyi mnaita watu majina, nyinyi huonangi ni mbaya? Wakati viongozi wenyu nabandika watu majina, nyinyi huoni ni mbaya? Wacha hizo bana. Kubali na fisi tu. Nyinyi ni fisi. Nyinyi ni fisi bana. Na kubali na jina ya fisi. Na hiyo jina imeingia na nyinyi sana. Sasa hivi tutawaita jamii ya fisi. Sasa hivi tutawaita jamii ya fisi. Hiyo jina ya fisi imeingia na nyinyi 100% vizuri sana. Bila wasiwasi. Hapo hakuna excuse.